Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anafanya mambo yake mengi sana sana kwa kumwangalia msanii Diamond Platnumz yeye binafsi anafanya kitu gani. Sasa tulishuhudia baada tu ya Diamond kuposti picha nyingi sana zikimuonesha kwamba yeye na Zuchu wamefunga ndoa. Bana, tuliona msanii Harmonize ameingilia hili swala na kuanza kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akaposti kupitia Insta story yake na kuandika kwamba hiyo ndoa ya Diamond Platnumz basi sio ndoa, bali ni kama vile ameamua kumteka Zuchu kisaikolojia. Yani Harmonize anachokimaanisha ni kwamba msanii Diamond ameamua kumuoa Zuchu kwa sababu tu anahofia Zuchu akiondoka katika record label ya WCB Wasafi basi atafilisika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye anaingiza mapato makubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Sasa endapo msanii Diamond akamwachia upenyo, Zuchu akaondoka katika record label hiyo, basi kwa hakika tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz kuna mambo mengi ambayo atayapoteza, kwa sababu ukiangalia hakuna msanii katika record label ya WCB Wasafi ambaye anayefanya show kubwa kama msanii Zuchu na anaingiza kipato kikubwa kama msanii Zuchu. Hivi juzi kati tu tulishuhudia Zuchu alisaini dili kubwa sana la takribani bilioni 2, na hilo dili bana waziwazi lilianikwa kwenye mitandao ya kijamii kupitia Mange Kimambi. Hapo Mange Kimambi aliweza kuanika hizo taarifa kwamba Zuchu ameweza kupata dili nono la takribani bilioni 2. Bilioni 2 bana sio hela ya mchezo mchezo. Unaweza kuona asilimia 60 zinaingia katika record label ya WCB Wasafi na asilimia 40 anapokea msanii Zuchu. Sasa huyu Harmonize ni kama vile anaamua tu kumchafua msanii Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya kuona Diamond bana amefunga ndoa, basi yeye waziwazi anaanza kuiongelea hiyo ndoa. Ni kama vile ukimwangalia Harmonize ni kiki ambayo anaitafuta hivi, kwa sababu ameona yeye amepoa, yani hazungumziwi kwenye mitandao ya kijamii, akaona apite na hii ndoa ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu tumekwisha kuzoea wasanii wa hapa Tanzania wamekuwa wakitumia sana sana kiki ili mradi miziki yao iweze kufika mbali. Sasa Harmonize siku ya leo amejirekodi video na akaposti kupitia peji yake ya Snapchat akiwa anazungumzia hili swala. Amedai kwamba watu wengi sana wakawa wamemsema kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye anatafuta kiki kupitia ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Hilo swala sio kweli. Yeye binafsi kama msanii ameamua kuongea ukweli. Kitu ambacho amekizungumza msanii Harmonize, amedai kwamba kitu ambacho Diamond anatakiwa kukifanya basi ni kumwachia Zuchu aende akafanye kazi nje ya record label yake. Yani Zuchu ni msanii mkubwa ambaye anaweza kujitegemea. Kwa nini Diamond ameendelea kumng'ang'ania mpaka leo hii? Na ukiangalia kwa sasa hivi tayari wamekwisha funga ndoa, ni mke na mume. Sasa ukiangalia hawawezi kufanya kazi tofauti, lazima watashirikiana katika kampuni moja. Sasa Harmonize akadai kwamba hicho kitu ambacho Diamond amekifanya kwa Zuchu kwamba kumfungisha tu ndoa ya haraka haraka ya kimya kimya, Zuchu atakuja kukijutia baadaye, kwa sababu ukiangalia Diamond hana mapenzi naye. Yeye Diamond pale anaangalia ni kitu gani ambacho anakiingiza kwa Zuchu, ni kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Zuchu anaingiza kiasi kikubwa sana katika record label yake ya WCB Wasafi. Isingekuwa rahisi kwa msanii Zuchu kuachana na msanii kwa msanii Diamond kuachana na msanii Zuchu, alafu baadaye Zuchu aamue kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Hebu angalia ni kitu gani ambacho kitatokea. Sasa Harmonize anakuambia hofu kubwa ya Diamond ni kwamba Zuchu akiondoka katika record label ya WCB basi kipato kikubwa sana kitapungua, lakini pia record label hiyo basi kuna uwezekano hata wasanii wengine wakawa hawafanyishwi kazi vizuri, yani hawafanyiwi kazi zao vizuri, kwa sababu tunaangalia msanii anapokuwa katika record label basi anatakiwa kufanyiwa yani kufanyiwa video, kushutiwa, gharama zote zinatoka katika lebo. Sasa lebo isipokuwa na pesa au isipokuwa na kiasi chochote, basi wasanii ambao wapo katika lebo basi watashindwa kufanya kazi zao, na hiyo yote ni kutokana na pesa kukosekana katika hiyo record label. Sasa ndo kitu ambacho Harmonize anakiongelea kwamba Diamond huenda amemuoa Zuchu kwa sababu tu Zuchu aendelee kusalia katika record label yake ya WCB Wasafi, na yeye binafsi anadai hiyo ndoa ni ya mchongo na wala haina maana ya aina yoyote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.